Siku za manabii wa uongo zinahesabika. Kwa sababu nia tunayo, lazima Watanzania, sio Tanzania, dunia wanatakiwa, yani enzi za Yesu zinarudi. Hakutakuwa na maji wala mafuta tena. Kama hamuoni sasa kwa macho ya mwili, tumieni macho ya rohoni. Hivi vitu vya mafuta na maji vinaenda kufika mwisho kabisa. Ukifika Tanzania utakutana na watumishi wanaozungumza habari za Yesu. Sio habari za maji wala mafuta wala pesa. Tutakuwa tunazungumza huduma ya kimungu. Amen. Leo huduma nyingi ni pesa tu, wako kwa ajili ya kutafuta pesa tu. Watu wengi wameibiwa na kudanganywa kwa sababu fahamu zao ziko chini na watu tumelala. Tuamke sasa. Tushikamane, tupambane. Watu waijue kweli. Huwezi ukienda kwa hawa hawakwambii habari ya dhambi. Ni pesa tu, maji, mchanga, keki, makorokoro. Lazima uambiwe habari ya dhambi. Dhambi ndio source ya matatizo yote. Amen. Uambiwe ukiacha dhambi ndio utapona. Sio upewe keki unadanganywa. Sio ulipe hela, acha dhambi. Amen. Tubu kwa kumaanisha kuacha. Acha mambo ya makeup na mikorogo. Uache kabisa, uamue. Kama alivyoamua Neema wa Bagamoyo. Unapokuua dhambi, ile uzima unachipuka. Acha sanamu. Huwezi kuambiwa tu unapona unarudi kwenye sanamu zako. Hapana, acha. Okoka, toka. Hakuna cha kusema wewe namna gani. Biblia inasema wasi na nuru, nuru na giza vipatane. Hapana urafiki kati ya sanamu, hekalu na hekalu la Mungu. Utoke. Sasa unataka tu uzima afu endelee kuinama pale. Impossible. Tell your neighbor, muulize, have you understood? Anasemaje? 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 Rahisi tu. Unapona matatizo sugu hivyo tu kwa kuacha dhambi. Rahisi tu. Lakini watu hawataki wanataka sana dhambi alafu waendelee. Mchungaji Robert, niombee. Njia rahisi, kabla sijakuombea uache huko huko uliko Australia, huko huko uliko Qatar, wapi Sudan, uache mikorogo na wigi, nyoa. Uwe kama Neema umemwona hapa, yuko natural. Ubaki na wewe natural kama alivyo Neema. Makorokoro yote kwenye masikio uyatoe, kwenye mikono uyatoe, rangi za mdomo mwiko. Ikiwa unasema umeokoka kweli, unataka kwenda mbinguni, huwezi kuweka vitu hivi kabisa. Huwezi kuwa na tattoo, huwezi kuweka maina, huwezi kuweka makorokoro hayo yote. Unabaki kama Mungu alivyokuumba. Yaani kama unavyomuona ng'ombe na nywele zake za asili, hivyo hivyo. Hajaongeza chochote. Mshike jirani yako muulize, wewe umeongeza nini kwenye mwili wako?